Bagamoyo alionyesha hisia zake, alilia sana kwa kitendo ambacho tulichokifanya waumini wakati ya Mufti Issa Shaaban Simba kwa ndugu yake, kumkuta amefanyiwa haki zote ambazo zinastahili kufanyiwa marehemu wa Kiislamu. Na alifurahi zaidi alipomkuta ndugu yake amewekwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo alikuwa akisimamia yeye. Kwa hiyo kilimpa faraja sana, na aliwaita watu wote na kuanza kueleza habari ambazo amezikuta Shinyanga. Kwa akawafikishia. Inshallah na mimi nikapewa nafasi ya kuzungumza na wananchi au wakazi wa eneo kwanza la Bagamoyo. Inshallah nikawaelezea jinsi alivyokuwa almarhumu Sheikh Siddiq. Kwanza kabisa niliwashukuru na niwashukuru zaidi wale wazee wa mji ule kwamba walizaa vyema, wamezaa mtu ambaye ametoka kwenda kuifikisha dini ya Mungu, na nikaona kumbe walikuwa na sababu ya wao kulazimisha Sheikh Siddiq bin Zuberi azikiwe kule. Kulikuwa kuna watu wengi sana, kulikuwa kuna watu kutoka Kisarawe, kuna watu walitoka Morogoro, kuna watu walitoka Chalinze, kuna watu walitoka mpaka Zanzibar. Kwa hiyo walitupokea vizuri sana. Shekhe, heshima ambayo wamenipa watu wa Bagamoyo nadhani sijawahi kuipata toka nimeumbwa na Mungu. Ni heshima kubwa mpaka ilifikia sehemu nikawa naogopa. Tena walikuwa wananiita imamu mwenzie. Nilikutana na mashehe wakubwa ambao wametoka Zanzibar kwa ajili ya kuja kumzika Sheikh Siddiq. Kwa hiyo ilifikia wakati napewa heshima mpaka naogopa, naona kama vile nitavuruga vile. Lakini namshukuru Mungu alisimamia na nikafikisha salamu vizuri. Na kuna majukumu ambayo walinipa na wakaniomba niwe mmoja wa miongoni mwa wanafamilia wao, na tuna maongezi nao mazuri toka nimetoka huko mpaka nimefika hapa. Na wao leo walikuwa na kisomo asubuhi ambacho wamemaliza kwenye mida ya saa 7 kasoro. Walikuwa na dua ya kumwombea Sheikh Siddiq. Kwa hiyo na majukumu walionipa nimeyatekeleza. Walinipa kazi ya kufanya uhamisho wa watoto wawili na inshallah nimekamilisha. Nilianza uhamisho mtoto anayesoma darasa la pili ukaenda, ikaja uhamisho wa mtoto ambaye anasoma form 1 ambao walikuwa bado wanatafuta shule, na wenyewe nimekamilisha na nimeutuma, na wale watoto waliopo kule tayari wanaendelea na masomo yao kama kawaida. Lakini hapa tulirudi na mtoto mmoja ambaye kutokana na sababu hakuweza kubaki kule, sababu anasoma form 4, huwezi kumhamisha, tayari namba za mitihani zimeshashughulikiwa. Kwa hiyo napenda kuchukua na fursa hii kumshukuru huyu mama ambaye ameweza kumchukua mtoto yule na kuishi naye mpaka hapo atakapomaliza mitihani yake. Kwa hiyo mtoto mmoja tunaye hapa. Kwa inshallah, kwa machache hayo shekhe, nilikuwa naomba kuwasilisha inshallah.
Na bila shaka tumesikia uwakilishi ulikuwa ni huo. Kwa hiyo asije akatokea mtu yoyote akasema kwamba Waislamu wa kata Mufti Simba wamefiwa na ndugu yao muhimu sana, lakini hawana jambo lolote walilofanya. Tumefanya tuliyoyafanya. Nafikiri imeeleweka vizuri. Lakini pamoja na hayo, hakuna aliyotarajia kwamba Sheikh Siddiq angefariki. Lilitokea kuwa ni jambo la ghafla, na tukaambiwa asafirishwe vyovyote itakavyokuwa. Lakini hata hivyo ofisi iligharamia takriban shilingi 318,000 za papo kwa papo, 318,000. Hizo kazi zimefanywa na nini na mtaa. Kwa hiyo kuna watu wengine wamekuwa ni wasemaji wetu sisi wakati hawajui mambo ya ndani yakoje. 318,000, 200,000 keshi alipewa mjane wa marehemu kama rambirambi ya kata. Kwa hiyo ikabakia shilingi 118,000. 100,000 hii ilikuwa ni nauli ya huyo bwana aliyokwenda kwa niaba yetu, sawa. Ikabakia shilingi 18,000. Katika hii 18, 3,000 ilitumika kwa kubebesha vyombo kutoka hapa kwenda kwa Imamu Huseni, vyombo vya marehemu vilihifadhiwa pale. Ikabakia shilingi 15,000 ambayo ilitumika kushughulikia uhamisho wa watoto wawili hao aliwazungumza Sheikh Hussein hapa. Kwa hiyo ofisi kwa kifo cha ndugu yetu ilitoa shilingi 318,000. Nafikiri tumeelewana vizuri. Na mbali na hivyo, shughuli nyingine za kawaida kwa kushirikiana na Waislamu hapa na ndugu na ofisi, gari zilitumika kwenda mpaka hospitali kutwa nzima, inatakiwa kitu fulani apelekwe, inarudi, inafanya hivi kutwa nzima, gari imefanya nini kazi kuhudumia. Kwa hiyo kwa haya machache, ndugu zangu, tumeshiriki kumstiri ndugu yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa wema tulimfanyia ndugu yetu, na sisi akitukuta wapatikana kutufanyia wema.
Inshallah, amin.
Naomba nikabidhi.